Tunakumbuka katika ule mchezo ambao Aziz Ki alipata kufunga goli na assist aliyoipata ni kutoka kwa Joyce Lomalisa. Baada tu ya kutoa assist kwa Aziz Ki, alitoa ishara ya kuaga mashabiki wa Young Africans wakati wa mchezo ukiwa unaendelea. Na hii iko wazi kabisa, na tayari ameshaanza kuaga baadhi ya wachezaji, ambapo amekuwa akiwaambia kwa heri kutokana na kile kinachoendelea. Na hii sio kwamba ni ya kuficha ficha au nini. Ukweli ni kwamba klabu ya Yanga tayari wamesharasimisha kumpa taarifa kwamba hawana mpango wa kuweza kuendelea naye. Anachotakiwa ni kuweza kutafuta eneo lingine au sehemu nyingine ya kuweza kutafuta changamoto au klabu ya kuweza kujiunga na klabu hiyo. Wakati huo klabu ya Young Africans kwa mchezaji huyu, ofa tu walioipata ni kutoka klabu ya Simba ambao tayari wameshakutuma ofa. Hakuna ofa nyingine ambayo imeshatua ndani ya uongozi wa klabu ya Young Africans. Ofa ni kutoka ndani ya klabu ya Simba ambao Simba wanamhitaji Joyce Lomalisa akiwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wapo kwenye rada za Simba kuweza kuwachukua, kwa sababu Joyce Lomalisa kazi yake ni nzuri na amekuwa akifanya vizuri na bado ana nafasi kubwa ya kuweza kuendelea kufanya vizuri kutokana na ile nafasi ndani ya Young Africans. Amekuwa akipata wasaa mgumu kuweza kupata nafasi, ila endapo akitoa ndani ya klabu ya Simba anaweza akapata wasaa mzuri, lakini haimaanishi kwamba tayari ameshasajiliwa. Hii ni ofa tu ambayo iliyojaribu kutumwa kwa Joyce Lomalisa kwamba anahitajika ndani ya klabu ya Simba. Kwa hivyo ofa ni moja tu, ikitokea la kutokea, lakini ni kwamba ukweli kwamba hatutamuona tena Joyce Lomalisa ndani ya klabu ya Yanga kwa msimu ujao. Hiyo ndio ilivyo na hakuna lingine pia, hakuna jambo lingine. Na tetesi ndio hizo hapo, na ukweli umeshaweka wazi kwamba Joyce Lomalisa sio miongoni mwa kikosi kijacho, ambapo Joyce Lomalisa anatakiwa atafute timu zingine. Tunakumbuka hata msimu ule uliopita Joyce Lomalisa alijaribu kupata ofa mbalimbali ikiwemo katika klabu ya RS Berkane ambao walishawahi kumuomba hapo kabla, walifuatilia dili lake lakini liliweza kushindikana, lakini ndipo kwa sababu Yanga alikuwa bado anamuhitaji naye akaendelea. Lakini kwa msimu huu tayari Yanga hawana muhitaji naye, kwa hivyo ni wasaa mzuri kabisa wa kuweza kumwachia aweze kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, na sehemu alipopata ofa ni Simba. Je, atajiunga na klabu ya Simba? Maoni yako ni yapi? Akitua Simba itakuwaje? Toa maoni hapo chini. Jebison Paul, tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa.